Nasema ahlan wa sahlan Sheikh Ibrahim Kishki, uweze kutoa mada yako na umma wa Kiislamu ambao wanatupata live kupitia Kishki Media waweze kufaidika na yale ambayo umetuandalia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iwashe hiyo kabisa eh? Mic.
Alhamdulillahi rabbi la ilaha siwahu khalaqa adama biyadihi fasawahu wa akhadha Musa tiflan أدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla fi ula na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawasia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ula, na tutambue ya kwamba ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na vazi bora la mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kwa yeyote ambaye yuko tayari kumuudhi na kumuasi Mola wake. Biidhnillahi jalla fi ula, siku hii ya leo kama ada ilivyo katika ukumbi huu au eneo hili la taasisi ya Al-Hikma kuwa na mihadhara ya kila mwezi, leo biidhnillahi jalla fi ula, kwa kitendo hiki tutambue kwamba hii ni sunna ya wanawake wema waliotangulia, walikuwa na ada ya kukutana katika vikao kama hivi. Hadithi iliyopokelewa na Al-Imamu Al-Bukhari kwa nambari 1249 inathibitisha kwamba wanawake wema waliotangulia walikuwa na ada ya kukaa vikao vya ilmu mfano wenu. Niwapongeze kwa wingi kabisa. Hadithi hii inasema, qalat an-nisa'u lin-nabiy sallallahu alayhi wasallama, walisema siku moja wanawake kumwambia Mtume Muhammad, ya Rasul Allah, ghalabana alayka ar-rijal, wametuzidi na kutushinda sisi wanaume wengi kwako wewe, ewe Mtume wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faj'al lana yawman min nafsik, tupangie basi siku moja katika muda wa kwako wewe, ewe Mtume wa Allah. Fawaadhahun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba yeye mwenyewe wao wachague siku, na wao wakamwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam awapangie siku. Fawaadahunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa ahadi ya siku maalumu. Fawaadahunna yawman, akawapa ahadi ya siku maalumu. Laqiyahunna fihi, ili wakutane wao na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fawaadhahunna wa amarahun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana nao moja katika masiku aliyowapangia, akawapa mauidha, na akawapa maelekezo mbalimbali aliyopewa na Allah jalla fi ula. Na huu ndio mwenendo wa wanawake wema waliotangulia. Ikiwa wanawake wataacha mwenendo huu wa kujipangia walau kila mwezi tu kukaa vikao vya ilmu, basi watambue wamekwisha angamia mapema kabisa. Lakini tutambue ya kwamba nahnu fi amin jadid, tuko katika mwaka mpya, mwaka 1447, fi shahrin adhim, katika mwezi ambao ni mtukufu kabisa, min ashhuri lhurum, katika miezi ambayo ni mitukufu, ambayo ni haramu kufanya madhambi. Mwezi huu ni shahrullahi almuharram, tupo ndani ya mwezi wa Muharram. Sharafahu Allahu jalla fi ula wa adhamahu wa faddalahu. Allahu jalla fi ula ameutukuza mwezi huu na ameufadhilisha kwa wingi. Wa adafahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila rabbih, na Mtume Muhammad mwezi huu akauegemeza kwa Allah, akauita shahrullah, ni mwezi wa Allahu jalla fi ula. Harama Allahu dhulm, ndani ya mwezi huu Allah ameharamisha watu kujidhulumu wenyewe au kuwadhulumu watu wengine, kama ilivyokuja hadithi sahihi kabisa, hadithu al-Qudusi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutoka mapokezi aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake Allahu jalla fi ula, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Mola wenu nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, nikajalia kufanya dhulma kwenu nyinyi ni haramu, fala tadhalamu, basi musidhulumiane. Ndani ya mwezi huu ni haramu kumdhulumu mtu yeyote au kujidhulumu mwenyewe. Lidhalik, kwa ajili hiyo basi Mtume sallallahu alayhi wasallama raghaba ummatahu bisiyami hadha ash-shahr, Mtume amewahamasisha umma wake kufunga mwezi huu wa Muharram. Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda anasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama afdalu as-siyami ba'da shahri Ramadan, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadan, shahrullahi al-Muharram, ni mwezi huu wa Muharram. Kwa hiyo mnayosikia sauti hii, muhakikishe ndani ya mwezi huu musiache kufunga. Lakini kuna funga maalumu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameikokoteza kwa wingi, ameitaja kuhusiana na fadhila ya funga hiyo, si nyingine isipokuwa ni funga ya Ashura. Siyamu yaumi Ashura kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu, Mtume alikuwa akifunga siyamu yaumi Ashura, wa amara bisiyami, na Mtume ameamrisha umma wake wafunge hii siku ya Ashura. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man sama Ashura, yeyote atakayefunga siku ya Ashura, ghufira lahu sana, atasamehewa madhambi yake ya mwaka mzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kufunga siku ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi huu,
Unasamehewa madhambi ya mwaka mzima.
mzima. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka kufunga mwaka unaofuata, akaamrisha kwamba yeye anatamani afunge kuanzia siku ya 9 na siku ya 10.
Kwa nini? Lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, alipofika mtume katika mji wa Madina, fawajada al-yahud, akawakuta mayahudi wakifunga hii funga tunayoitaja. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema kuwaambia mayahudi, ma hadha, ni funga gani hii mnayofunga nyinyi mayahudi? Qalu, wakasema hadha yaumu, hii siku tunayofunga sisi, yaumun, ni siku ambayo anjallahu fihi Musa, Allah alimuokoa Musa na kuangamia kutokana na jeshi la Firaun. Wa aghraqa fihi Firaun, na Firaun aliangamizwa katika bahari. Fasamahu, akafunga Musa alayhi salatu wassalam, shukran lillah, ili tukumshukuru Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akawaambia Mayahudi, nahnu ahaqu bi Musa, sisi ndiyo tuna haki kwa Musa kumfanyia mazuri, minkum, kuliko nyinyi Mayahudi. Fasamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad akafunga. Wa amara bisiyami, na akaamrisha umma wake wafunge funga hii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la in ishtu, ikiwa Allah atanipa umri nikaishi mwaka unaofuata, la asumanna tasi', nitafunga basi siku ya 9. Kwa hiyo ikiwa mtu ameshindwa kufunga siku ya 10, basi afunge 10 na 11, au afunge 9 na siku ya 10. Hivi ndivyo ambavyo imekuja katika maelekezo kuhusiana na mwezi huu wa Muharram. Baada ya kuwatangulizia na kuwakumbusha kuhusiana na jambo hili la utukufu wa mwezi huu na mwaka huu mpya, tuingie moja kwa moja sasa katika mada yetu biidhnillah. Mada yetu kama ilivyotangazwa, mambo 10 Yatakayowakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, tukae tukijua Mtume sallallahu alayhi wasallam yauman min al-ayyam, moja katika masiku alisema, nimewaona wanawake wengi katika moto wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuona tukio hilo akarudi kuwapa maelekezo wanawake ili waepuke na waepushwe na Allah kutokana na moto huo. Lakini maal asaf, wanawake sijajua wamepatwa na nini zama tulizo nazo, wanashindwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad ili kujikomboa na yale aliyoyaona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika moto wa Allah. Leo biidhnillahi jalla fi ula tutataja mambo na makosa 10, yapo zaidi ya 100, lakini nimechomoa 10 tu ili wanawake wa Kiislamu wachukue tahadhari wasije wakaingia katika matatizo makubwa kabisa, matatizo ambayo tuaddi ila hirmani almar'ati, yanapelekea kunyimwa mwanamke min fadlin adhim, kutokana na ubora mkubwa ulioko siku ya Kiyama, au inaweza kumpelekea kuingia katika moto wa Allah siku hiyo ya Kiyama. Lakini mambo haya nitakayoyataja si kwamba wanawake tu peke yao, hata kama wanaume wataingia mambo haya na wao wajue wamekwisha kabisa siku ya Kiyama, wamo katika kundi la watu watakaoingia katika moto wa Allah jalla fi ulah. Bila kupoteza muda, tunaanza jambo la kwanza kabisa ambalo wanawake wengi zama tulizo nazo hawajali kwamba likitokea jambo hili nitaweza kuingia katika mkenge wa kuingia katika moto wa Allah. Jambo la mwanzo kabisa, bukaul walidain, mtu kuwaliza wazazi wake wawili ni jambo ambalo litamkwamisha mtu siku ya Kiyama. Allahu jalla fi ula ameeleza uzito wa wazazi wawili katika Qur'an, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja kwamba wazazi wawili ndiyo pepo ya katikati kwa mtu, imma auhifadhi mlango huo wa kumwingiza katika pepo hiyo au aupoteze mlango huo. Wanawake wengi katika zama tulizo nazo, wakipata tu wazazi wao hawana habari nao, au wanawake wengi ambao wanahitaji kuingia katika kadhia imma ya ndoa au kuingia katika kazi, mama yake hahitaji kazi hiyo au ndoa hiyo haihitaji, basi yuko tayari kumliza mama yake au baba yake ili tu jambo likamilike. Tukae tukijua jambo hilo ni mtihani mkubwa wa zama tulizo nazo, na hayafichiki. Wazazi wangapi hapa wamelizwa na watoto wao? Watoto hawajali kwamba mama amelia, atajua mwenyewe tu, kwa sababu amepata akili ya kutafuta au kujitolea maamuzi mbalimbali. Taisala ibn Mayas qala libn Umar, huyu Taisala alimwambia Ibn Umar kwamba nimefanya makosa makubwa mimi, lakini makosa haya ninayaona kana kwamba ni madhambi makubwa. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akamtajia makosa makubwa, madhambi makubwa, akayataja yapo 9. Moja katika madhambi hayo makubwa kabisa akasema, bukaul walidaini min aluquq, bukaul walidaini min aluquq, kuwaliza wazazi wawili ni katika madhambi makubwa. Ibn Umar radhiyallahu anhu akamuuliza Taisala, atafraqu minan nar, je, unataka kuepushwa na moto wa Allah? Atakhafu min dukhuli an-nari yawm al-qiyama, je, unaogopa kuingizwa katika moto wa Allah siku ya Kiyama? Taisala akasema, i wallah, ndivyo ninavyotaka mimi niepushwe na moto wa Allah. Ibn Umar radhiyallahu anhu wa arda akamwambia, hal ummuka hayya, je, mama yako yuko hai? Akamuuliza, je, baba yako yuko hai? Qala indi ummi. Taisala akasema sina baba, naye mama peke yake. Faqala Ibn Umar radhiyallahu an, Ibn Umar akasema, fawallahi, naapa kwa Allah, lau alanta laha alkalam, lau maneno yako yakawa mazuri kwa mama yako mzazi, ukamwambia maneno matamu, maneno malaini, wa at'amtaha at'am, na ukamlisha chakula kizuri, latadkhulanna aljanna, basi utaingia katika pepo ya Allah. Tuanze kujichunguza nafsi zetu. Kila aliyemliza mama yake, aliyemliza baba yake, arudi mapema kwenda kumfurahisha, kwa sababu jambo hilo litamkwamisha siku ya Kiyama. Anasema Abdullahi ibn Umar radhiyallahu an, jaa rajulun, mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasul Allah, jitu ubayi'uka ala alhijra, ewe Mtume wa Allah, nimekuja kukuunga mkono nitoke pamoja na wewe kwenda hijra. Wataraktu abawayya yabkiyan, lakini nimewaacha wazazi wangu wawili wanalia tu huko. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia, irji' ilayhima, rudi kwa wazee wako.
Faadhikhuma, kawafurahishe, kama abkaitahuma, kama ulivyowaliza. Waliowaliza wazazi wao kwa sababu ya ndoa tu, baba yake na mama yake hataki, akalazimisha arudi kwa baba yake na mama yake kwenda kumuomba msamaha mapema kabla haijafika siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia baba yake na mama yake, atakimbia ndugu zake. Kwa nini ifike siku hiyo? Maliza mapema duniani kabla hujaingia katika maisha mengine. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili ambalo litawakwamisha wanawake wengi, suul khuluq, tabia mbovu, maa zawji wa nisyani alfadl, tabia mbaya anayomfanyia mume wake, ima kwa kumkomoa au kwa kumsababishia tu matatizo na kusahau fadhila alizofanyiwa na mwenza wake. Sababu hii ukigeuza kinyume nyume, na mwanaume pia ikiwa anamfanyia ubaya mkewe kwa kumkomoa au kusahau fadhila alizofanyiwa na mkewe, siku ya Kiyama ngoma itakuwa ni ngumu. Anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Ka'b, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum, hivi nisiwape habari nyinyi, hivi nisiwazindue nyinyi, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, hivi nisiwape taarifa kuhusiana na wanawake wenu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wanawake wa peponi wako hivi: alwadud alwalud, ni wale ambao wenye mapenzi ya kweli na wanaopenda kuwazalia waume zao. Allati, wale ambao idha dhulimat, watakapofanyiwa baya lolote na waume zao, qalat, mwanamke huyo atasema, hadhihi yadi, ewe mume wangu, huu ndiyo mkono wangu, fi yadika, uko kwenye mkono wako. Maana yake ni nini? Mume wangu, niko chini yako, nisamehe, nimekosa. La adhuqu, siwezi kuonja chochote. Ghumdha hatta tardha, siwezi kufumba jicho langu mpaka uridhike. Zama ngumu hizi, mwanamke yupo tayari kumkera mumewe, alafu akalala mzungu wa sita, hana habari kabisa na mume wake. Kumbe jambo hilo kwake ni majanga. Magomvi ni kitu kingine na haki ya mume ni kitu kingine. Wanawake wa Kiislamu, amkeni, usicheze na haki. Tafuta rede, tafuta mpira, cheza kwenye haki, kimbia. Haki ya mume tabaki kuwa ni haki, hata kama una hasira zako. Akitaka haki yake mpe, hasira zako kufa nazo mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi hii, mwanamke mwema ni yule ambaye hakubali mume wake kufumba jicho mpaka amridhishe. Zama ngumu hizi, mashaitani wameingia majumbani kwa ajili ya kuharibu mambo. Allahu jalla fi ula anasema katika Suratul Baqara, anasema wala tansau alfadla bainakum, musisahau fadhila mulizofanyiana, bainakum, baina yenu mke na mume. Inna Allaha, hakika ya Allah, bima ta'maluna basir, anaona yale ambayo mnayoyafanya. Enyi wanawake wa Kiislamu, tumwogopeni Allah jalla fi ula, kwani tutakuja kufeli siku ya Kiyama.
Kilio kitakuja kuwa kikubwa kwa Allah jalla fi ula. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine ambayo imesimuliwa na Husain ibn Mihsan radhiyallahu anhu, anasema annaha dakhalat ala rasulillah, hakika yeye aliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliingia mmoja katika wanawake wa familia yake. Faqala laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, adhatu zawjin, je una mume wewe? Adhatu zawjin ant, je una mume wewe? Qalat na'am, ndiyo naye mume. Faqala kaifa anti, vipi wewe na mume wako, ukoje na mume wako? Akasema ma aluhu illa ma ajaztu, sifanyi chochote kwake isipokuwa kilichonishinda mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia, undhuri aina anti minhu, tizama wewe ulivyo kwake yeye. Fa innahu jannatuki wa naruk, hakika mume wako ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema pepo ya mke na moto wa mke ni mume wake. Kwa nini watu wasiamke mapema? Mtu yuko tayari kumfanyia wema mkubwa kabisa baba yake na mama yake mzazi, akaacha kumfanyia mume wake na kumkera mume wake. Mwanamke ajue atakapoozeshwa tu majukumu mengi yamehamia kwa mume, asipoangalia atakuja kujikuta yuko katika shimo la moto siku ya Kiyama. Ni jambo la pili ambalo litawakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama. Jambo la tatu, itianu as-sahara walkuhan, kuwaendea waganga na wapiga ramli. Zama hizi zimekuwa ni nzito, wanawake wengi wako tayari kwenda kuangalia mambo yao yako vizuri au yanakwenda, waende kwa waganga au wapiga ramli. Mambo haya yanawakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam harama itiyan alkuhan, ameharamisha watu kuwaendea waganga. Limadha? Lianna haula ya'maluna as-sihr, wanafanya uchawi. Wasihru haramun, na uchawi ni haramu, ameharamisha Allah jalla fi ula bi anwa'iha, kwa aina zake zote. Ukitaka kumfunga mume, mume anafungwa kwa tabia njema, wala si kwa mganga. Mganga anakupa matatizo na kufungua, mume akukimbie nyumbani. Lakini njia kubwa kabisa ya mke kumshika mume wake ni kuwa na tabia njema. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwahusia wanawake wengi wawatii waume zao. Zama nzito hizi, ndugu zangu katika imani, tujue kuwaendea waganga ni jambo ambalo ni haram na litawakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama. Jambo la nne, at-ta'nu fil qadari wa adami ar-ridha bil qada. Wanawake wengi hawaridhishwi na makadirio aliyoyakadiria Allah na jambo alilolihukumu Allah. Mwanamke ameruzukiwa mtoto akafariki, maneno yatakuwa ni mengi, fulani kaniroga. Hajui kwamba Allah hakutaka mtoto huyo awe naye.
Mwanamke amemtaka mume, Allah hakukadiria mume huyo kumpata, lawama zitakuwa ni nyingi, maneno yatakuwa ni mengi, fulani kanichapa, fulani kanifanyia hivi, matusi yatakuwa ni mengi. Au mtu akafiwa tu na mwenza wake, mwanamke yuko tayari kuchana nguo, kutoa maneno machafu, kuchukizwa kwa sababu mtu amefariki. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza vikali kwenye misiba watu kupiga makelele, kupiga mioyo, wanapiga masauti ya juu, vilio vikali. Akikosekana huyu, ndio maana maisha hayatokuwa vizuri. Aliyefariki hana jukumu la kuendesha maisha, uliyemkosa hana jukumu la kuendesha maisha. Mwendeshaji wa maisha ya dunia ni Allahu jalla fi ula. Anasema ndani ya Qur'ani, falmudabbirati amra, yeye ndiyo mwenye kupangilia majambo. Hilo ni jambo la nne ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu abdun, haitokamilika imani ya mja yoyote, hatta yu'mina bilqadar, mpaka aamini makadirio yaliyopangwa na Allah, khairihi wa sharri, kheri zitakazomjia akubali kwamba Allah ni yeye amefanya, wa sharrihi, na shari zilizopangwa na Allah akubali kwamba Allah amezipanga yeye. Hatta ya'lama, mpaka mtu afahamu, anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, kilichompata hakikuwa ni chenye kumkosa. Hivi ndivyo imani ya Muislamu wa kweli, na hivi ndivyo imani ya mwanamke ambaye mwenye imani ya kumwamini Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tano ambalo ni kikwazo kwa wanawake wengi siku ya Kiyama, man'u zakati alwajiba, kutoa zaka ya lazima katika mali zao. Wanawake wengi wamejisahau kutoa mali ya zaka katika mali zao. Wako tayari kuhudumia harusi kwa gharama yoyote, sherehe kwa gharama yoyote, lakini kutoa mali yake zaka, zakatul mal, huo ni msala kwake yeye. Na hili ni maarufu, linajulikana kwa wanawake wengi hawana habari ya zaka. Msikilizeni Allah jalla fi ula anasema ndani ya Qur'an, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata, ambao wanawekeza tu dhahabu na fedha zikae ndani tu, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawataki kutoa katika njia ya Allah chochote. Fabashirhum, wapeni bishara njema hao, bishara njema ya ubaya kutoka kwa Allah. Fabashirhum biadhabin alim, wapeni bishara ya kupata adhabu kali. Yauma yuhma alaiha fi nnar, siku ambayo watachukuliwa wakatupiwa motoni. Fatukwa jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, kisha wakapigizwa na kuburuzwa kwa nyuso zao na miili yao na migongo yao katika moto wa Allah. Wataambiwa, hadha ma kanaztum lianfusikum, haya ndiyo mulioyahifadhi mkawa hamtoi zaka yake, mali hizi ndizo mulizowekeza nyinyi. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni kwa kile ambacho mulikifanyia ubakhili hamkukitoa. Enyi wanawake wa Kiislamu, ikiwa Allah amekuruzuku mali, hakikisha unajitolea zaka kwa kila mwaka. Mtume naye akapigia msumari mzito kabisa katika hadithi ya Abi Huraira, anasema man atahu Allahu mala, yeyote atakayepewa mali na Allah, falam yuaddi zakatahu, Alafu hakutoa zaka. Muthila lahu maluhu yawma alqiyama, siku hiyo ya Kiyama mali yake itageuzwa na kufananishwa. Shujaan aqraa, litafananishwa mali yake na joka kubwa kabisa. Lahu zabibatani yutawwaq au yutawaqahu yawma alqiyama, joka hilo litamzunguka mtu ambaye hakutoa zaka. Thumma, kisha yakhudhu, mtu huyu atachukuliwa na joka lile kali, joka ambalo lina pembe mbili na ulimi ambao ni mkali sana, wenye sumu kali. Joka hilo litamzunguka na litamfanyia mambo mazito kwa kumgonga na kummeza mtu huyu. Na lile joka litasema, ana maluk, mimi ni mali yako, ana kanzuk, mimi ndiyo vifurushi ulivyokuwa ukivihifadhi huko duniani. Na Allah akaeleza ndani ya Qur'ani, Mtume akaisoma aya hii, la yahsabanna alladhina yabkhalun, wasidhani eti wataachwa bure bure wale ambao waliokuwa wakifanya ubakhili katika dunia. Ndugu zangu, ubakhili ni tatizo kubwa siku ya Kiyama. Walioruzukiwa mali, ikiwa ni mkulima, mfanyabiashara, ulizia prosesi za kutoa zaka katika biashara yako. Ulizia prosesi za kutoa zaka kuhusiana na kilimo chako. Hata kama una nyumba unapangisha biashara hiyo, ulizia prosesi zake ni zipi ili utoe zaka ya mali yako. Jambo la sita litakalowakwamisha wanawake wengi, na hili ni msala, halifichiki hili, annaumu an waqti salawati, kulala wakati wa sala za fardhi, wa taakhiriha, na kuchelewesha sala, an waqtiha bighairi udhrin, kulala lala ovyo wakati wa sala na kuchelewesha sala katika muda wake bila udhuru wowote. Jambo hili wanawake wengi hawana habari, na utawapata wakati gani? Wakati wa shughuli za mada au vichempati au harusi, utawakamata wanawake wengi sala zinawapita mbili mpaka tatu. Akiingia alasr, ima anatoka mpaka isha, ana sala kadhaa ataziacha, nitakuja kuzilipa. Nani aliyekuambia ni udhuru? Harusi ni udhuru wa kuacha sala, sherehe yako ni udhuru wa kuacha sala. Jambo hilo ni msala mkubwa kwa wanawake, wamejisahau kweli kweli. Wassalatu ruknun rakin, sala ni nguzo nzito ngumu hii, ukiacha unaweza kutoka kwenye dini. Ruknun rakinun fi hadha ad-din wa hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati baina yaday rabbih. Na sala ndiyo jambo la mwanzo atakalohesabiwa nalo mtu siku ya Kiyama mbele ya Mola wake. Allahu jalla fi ula anasema fawailun lilmusallin, ole wao wenye kusali sala za uvivu uvivu, uzembe uzembe, kuchelewesha chelewesha au kupitiliza sala bila udhuru wowote. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika sala zao kuna upungufu wa kufanya uzembe mbalimbali. Na hili halifichiki kwa wanawake, ni jambo zito kwao wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyama as-sala, kitu cha mwanzo atakachohesabiwa nacho mtu ni sala yake. Fa in salahat salaha sairu amali, sala ikiwa safi, ikiwa iko salama, mambo mengine yote yatakuwa yako sawa.
Wanawake wajitizame katika hili, alafu watakuja kujua siku ya Kiyama. Allahu jalla fi'ala ameeleza katika Qur'ani sababu watu wengi itakayowatia katika moto. Ma salakakum fi saqar, kwa nini mupo motoni? Qalu lam naku minal musallin, tulikuwa sisi si katika watu ambao tunatekeleza ibada ya sala. Jambo zito hili ndugu zangu katika imani. Jambo la saba litakalowakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama, sualu talaq min ghairi haja, kuomba talaka bila udhuru wowote wala sababu yoyote. Umejichokea tu kizembe, naomba talaka yangu. Ndugu zangu katika iman, kuomba talaka ni tatizo kubwa sana kwa wanawake. Akipata kishawishi nje, anatafuta chochoro ya kuomba talaka. Akikerwa kidogo tu, nipe talaka yangu. Kaeni mkijua ndoa ni mambo matatu. Ndoa ni utiifu, jambo la mwanzo. Jambo la pili, ndoa ni subra. Jambo la tatu ni kutaraji pepo ya Allah, hakuna jingine. Mwanamke anayeomba talaka bila udhuru wala haja yoyote yupo matatani huyu. Msikilize Mtume Muhammad katika hadithi aliyoipokea Alimamu Abu Daud na ameipokea Alimamu Tirmidhi kwa nambari 1177 au 187. Anasema Mtume Muhammad, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, saalat zawjaha, akamuomba mume wake, talaqan, akamuomba talaka, fi ghairi ma ba's, bila tatizo lolote, amejichokea tu, faharamun alaiha, mwanamke huyu ni haramu kwake yeye, raihatul janna, kupata harufu ya pepo ya Allah. Wangapi wanaomba tutalaka kwa kujisikia? Amepata kishawishi huko, amempata mtu, wanasema vijana wa kudeti naye, anaenda kuleta chokochoko ndani ya ndoa yake, anaenda kutafuta chochoro ili aachwe. Mwanamke huyu hatopata harufu ya pepo ya Allah jalla fi ulah. Jambo la nane, pazito hapa pengine, nashru asrari zawjia, kueneza na kusambaza siri za nyumba, siri ya familia. Umegombana na mume, unaenda kumsimulia shosti. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Shosti yako ni nani? Ndiye kadhi, ndiye shekhe, ndiye baba yako, ndiye mama yako. Wanakwenda kukaa na kusimuliana, hata mimi mume wangu ndo mambo yake hayo, mume wangu analo hiyo. Umekwisha, hiyo ni siri. Ndoa ni siri nzito baina mke na mume. Ikitokea changamoto, maeneo manne tu ndio unatakiwa upeleke changamoto hiyo. Ya kwanza, baina yako na mume, upeleke ndani kwako, ndiyo sehemu ya mwanzo ya kutatua changamoto yako. Ikishindikana, unapeleka kwa baba au mama. Ikishindikana, unapeleka kwa kadhi anayeweza kuhukumu jambo hilo. Wanawake wa sasa wengi wao, illa man rahima Allah, sehemu ya kwanza kabisa ni ndani ya mtandao wa kijamii. Anakwenda kumwaga vitu vyake TikTok huko, kama mbwai iwe mbwai, alafu anaweka hapo mambo yake ya ndoa.
Huyu mwanamke amelaaniwa asubuhi mapema kabisa. Wanawake wengi hawajali mambo hayo. Ubaya zaidi, mambo ya mume na mke yanarekodiwa, wanaposti. Fedheha, wamegombana mke na mume, umerushiwa, usiposti, ni haramu kwako wewe. Ukiposti umesambaza ugomvi, umesambaza maovu na maasi kutoka katika uwanja wa madhambi. Wanawake sasa hivi wana vigrupu. Mambo yako utayakuta kwenye group, mambo ya ndani utakuta amepostiwa kwenye chumba cha wanawake cha fitna. Hawatajadili mambo ya dini. Fulani kafumaniwa, subhanallah. Funga macho, muombe Allah nistiri nisije katokea ndani ya familia yangu. Mmeona wanaume hao, mwanaume amegombana na mkewe wakauana. Umeona mambo ya ndoa hizo za mke mwenza, subhanallah. Mambo hayo ni masala ya ibada, unafungamanisha na machizi. Wakigombana ni wao na upuuzi wao. Wewe simama kwenye msimamo, fastaqim kama umirt wala tattabi' ahwaahum, usifuate matamanio ya watu wengine. Ikiwa ndani ya ndoa yako kuna changamoto, fasbir wama sabruka illa lillah, hakuna subra isipokuwa subra yako ni kutoka kwa Allah. Wala tahzan alaihim, usihuzunike na mambo ya watu. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usiwe kwenye dhiki ya watu wanaofanya vitimbi. Mwanamke mwema mambo yake ni chumbani na mumewe, yakishindikana kuna maeneo maalumu ya kupeleka, si mtandaoni. Kueneza siri za familia ni dhambi kubwa. Usimsimulie hata ni rafiki yako mwandani, jambo la ndani ya familia yako ni la kwako. Ikiwa kuna changamoto, nenda kwenye familia ya kwako au ya kwake, sio shosti. Tunafahamiana wanawake wa Kiislamu? Hayo mambo yako zama tulizo nazo. Msikilizeni sasa Asma. Asma binti Yazid, Ummi Salama al-Ansari, anasema annaha kanat inda Rasulillah, alikuwa kwa Mtume Muhammad, warajulu warijalu wannisau qu'udun indahu, kuna wanaume na wanawake wameketi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala la'alla rajulan yaqulu ma fa'ala bi ahlihi, huenda mwanaume anayesimulia aliyofanya na mke wake jana. Walaalla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, na huenda mwanamke anayesimulia aliyoyafanya na mumewe jana. Faaramma alqaum, watu wengi wakashtushwa na wakastaajabu, wanasimulia walioyafanya jana. Faqultu, akasema, i wallahi ya Rasul Allah, innahum, hakika wao la yafalu, wanafanya hivyo, wa innahunna la yafal, na wanawake nao wanafanya hivyo, kusimulia walioyafanya na waume zao. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fala tafalu, msifanye mambo hayo. Wanawake wa Kiislamu, sikilizeni maneno ya Mtume, amesemaje? Fala tafalu, musisimulie mambo yenu ya familia, mambo yenu ya nyumba, musisimulie ovyo. Fa innama mathalu dhalika shaytanun laqiya shaytana, mfano wake shaitani amekutana na shaitani mwenzake, wanajadili mambo. Kwa hiyo mwanamke anayesimulia mambo ya unyumba ya mume wake, mambo ya ndani kwake, ni shetani amekutana na shosti yake ambaye ni shetani, wanasimulia mambo yao ya kishetani. Mambo hayo ni makubwa ndugu zangu. Wanawake wengi wakishakutana balaa zito hapo, umeyapata ya jana ya fulani. Subhanallah. Tujiepushe na mambo ya watu, tujiepushe na kusikiliza. Ukisikiliza tu umo kwenye kundi, umepostiwa ukaposti, ndio balaa, athari yake inaendelea. Kila atakayetizama dhambi unazo.
Utasalimika mwanamke wa Kiislamu? Utasalimika mwanamama wa Kiislamu? Hilo ni jambo ambalo ni la nane litakalowakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama. Jambo la tisa, kesi nyingi zinatoka hapa, wanaume wanalalamika huko mpaka vijiweni wanasimuliana. Hirmanu zauja, kumnyima mke mume wake, min auladihi au min auladiha, mwanamke kumnyima mume watoto wake, lighairi udhrin, bila udhuru wowote. Mwanamke anapiga kijiti, wanasema sasa hivi wanakula vidonge ili asizae. Mume anataka watoto, mke anakwenda kupiga sindano, mume wake hajui, ili mume asipate watoto. Hilo jambo ni zito ndugu zangu katika imani. Anasimulia sahaba mmoja anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasul Allah inni asabtu imra'ata dhata hasabin wa jamali, hakika mimi nimepata mwanamke mmoja ambaye ni mzuri na mwenye ukoo mzuri kabisa. Wa innaha la talid, lakini mwanamke huyu hazai ya Rasulullah. Akauliza, afa uzawijuha, je, ni muoe huyu ambaye hazai? Faqala la, usioe. Jamani, ndoa ni kupata watoto, si kutafuta hela. Pesa ni ziada. Raha ya ndoa ni nini? Nawauliza wanawake wa Kiislamu, raha ya ndoa ni nini? Yangekuwa ni majiwe tungekusanya tungebeba tu. Raha ya ndoa ni watoto. Pesa zitaisha tu, watoto wako watabaki kukuombea dua njema. Watoto wako watasimama siku ya Kiyama kuja kukutetea wewe mzazi. Mtume akamwambia la, usioe, usioe huyo. Atahu thania, akamwendea kwa mara nyingine, nimepata mwingine ya Rasulullah, nioe? Akamwambia la, hakuna kuoa. Faqal, Mtume akasema tazawwaju, enyi wanaume, tazawwaju alwaduda walwalud, oweni wanawake wenye mapenzi ya kweli na wanaozaa. Fa inni mukathiru bikum alumama yawma alqiyama, hakika mimi mtume wenu nitajifakharisha vikubwa siku ya Kiyama kuona umma wangu umezaa watoto wengi. Ewe usiyetaka kuzaa, ewe mvivu wa kuzaa, ewe mzee wa kutafuta vijiti, sindano, vidonge, ujue una msala, unatafuta kesi siku ya Kiyama. Lakini Mtume amewaambia wanaume waoe wanawake ambao wanazaa, lakini akataja sasa wanawake walio bora. Si kila mwanamke ni bora. Sikilizeni wanawake bora. Mtume anasema khairu nisaukum, wanawake bora kwenu nyinyi, alwaludu alwadud, wanaozaa na wenye mapenzi ya kweli. Ambaye hazai, mvivu kuzaa, si mwanamke bora huyo. Wanawake zaeni, watu waje wajifakharishe siku ya Kiyama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kumi ambalo litakalowakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama, nisikilizeni vizuri hapa, wazee wa vikopo wanalo hili, hirmanul atfali arradha, kuwanyima watoto kunyonya. Wanawake wanatumia vipira fulani kuwawekea watoto mdomoni, wanaona uvivu kuwanyonyesha watoto wao Kuwanyima watoto maziwa bighairi udhrin, bila udhuru wowote wa kisheria. Mtoto anatakiwa anyonye ziwa la mama yake miaka miwili kamili. Mzazi anatafuta maziwa ya ng'ombe, anampa mtoto wake bila udhuru wowote. Sikilizeni sasa, sijasema mimi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Umamah al-Bahili, bainama ana naimun, siku moja nilipokuwa nimelala, atani rajulan, walikuja watu wawili, fa akhadha, wakanichukua mimi kwenda nao safari. Faataya bi jabalan, wakanipeleka kwenye jabali kubwa kabisa. Wakasema, is'ad, panda wewe, usianze kuogopa. Mtume Muhammad akasema, inni la utiq, hakika mimi siwezi kupanda hili jabali. Faqala, wakasema, inna, hakika sisi, sanusahiluhu, tutakufanyia wepesi kulipanda hilo. Fasaadtu, nikalipanda ile jabali. Hatta idha kuntu fi sawadi aljabal, mpaka nilipokuwa katika sehemu ya juu ya jabal, idha biaswatin shadida, nikasikia kuna sauti nzito huko zinatoka za vilio. Faqultu, nikasema, ma hadhihi alaswat, ni zipi hizi sauti tena? Qalu, wakasema kumwambia Mtume Muhammad, hadha uwau ahli nnar, hawa ni watu ambao waliomo katika moto wenye makosa maalumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, intaliq, endelea na safari, hakuna kusimama. Umesikia sauti tu nzito, watu wanalia huko, twende huko na safari yetu. Mtume akaendelea na safari. Fa idha ana binisa, Mtume akasema nikashtushwa tu nikakutana na wanawake wengi sana. Tanhashu thadiyahunna alhayat, maziwa yao yanapigwa vikali na nyoka. Qultu ma balu haula, wana nini hawa wanawake tena wanakula adhabu nzito hii? Ma balu haula, wana nini hawa? Wamefanya kosa gani wanawake hawa? Wanachezea kichapo kizito, wanachezea adhabu nzito. Faqil, kukasemwa sasa, wale waliomchukua Mtume Muhammad walikuwa ni malaika, wakampa taarifa kuhusiana na kichapo wanachokichezea wanawake. Haula, wakamwambia Mtume, hawa yamna'na auladahunna albanahunna, hawa ni wanawake wanaowanyima watoto wao maziwa, hawawapi maziwa ya kutosha watoto wao wakanyonya. Angalieni sasa msala huu, wangapi hawawapi watoto wao haki ya kunyonya? Na wauliza wanawake wa Kiislamu, wangapi? Mtu anamwacha mtoto wake amekwenda kwenye kitchen party, mtoto analia masaa matatu manne, yeye anakwenda kudundika huko, kushereheka huko, kupiga vigelegele huko, mtoto wake ananyonya, amemwacha akilia, mpeni maji. Nani aliyekuambia mtoto anataka maziwa unampa maji? Hili ni jambo la 10, lakini nimeona niwaongezee mengine ili mpate kujiepusha, msije mkaingia kwenye tatizo. Jambo la 11, jambo hili ukifuatilia, wanawake wengi walioajiri wafanyakazi nyumbani, jambo linawahusu. Dhulmul khadima, kuwadhulumu wafanyakazi wa majumbani, kuwadhulumu wadadakazi wa nyumbani. Wa taklifiha bima la tutiqu, Na kuwakalifisha kazi nzito ambazo hata wewe mwenyewe huwezi kuzifanya. Akiamka anafua, hajakaa vizuri anapika, hajakaa vizuri anatwanga, hajakaa vizuri anasaga, hata wewe mwenyewe huwezi, lakini kwa sababu unamlipa 30,000, 100,000, unamfanyisha kazi kama punda. Hii ni dhulma kubwa kabisa, na wanawake wengi hii wanayo. Ndio maana utakuta kuna unyanyasaji wa kijinsia katika majumba mengi ya wafanyakazi. Mwanamke mdadakazi anafanyiwa ubaya na bosi wake, na yeye analipa ubaya kwa watoto kwa sababu ya dhulma ya bosi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza mambo haya. An Abi Dharr al-Ghifari, Abi Dharr al-Ghifari anasema raaitu Aba Dharr al-Ghifari, nilimuona Aba Dharr. Raaitu Aba Dharr, nilimuona mimi Aba Dharr radhiyallahu anhu wa arda. Khulla, ana ndugu yake. Wa ala ghulamihi khulla, na vile vile kwa ndugu yake mwingine, anaye kijana mwingine, anaye ndugu yake mwingine. Anasema fasalnahu, nikauliza mimi kuhusiana na huo ndugu aliokuwa nao. Faqal, akasema inni sababtu rajulan, hakika mimi nimemtusi mtu katika watu ambao niko nao, nimemtukana tu. Fashakani ila rasul, akenda kunishtaki kwa Mtume Muhammad. Faqala linnabii, Mtume akaniambia mimi, ayartahu bi ummi, je, umemsema vibaya kwa mama yake mzazi? Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema. Na hili linaonyesha wazazi wengi waliowaajiri wadada wa kazi wanawasema maneno machafu sana, na utakuta mdada wa kazi amepewa neno hilo halistahiki hata kusikika katika jamii, lakini mtu kwa sababu anamlipa anamwambia maneno machafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, enyi mliowaajiri wafanyakazi sikilizeni, enyi mliowaajiri wadada wa kazi majumbani sikilizeni. Inna ikhwanakum khawalukum, hakika hao mliowaajiri mnaoishi nao majumbani ndiyo ndugu zenu, wafanyakazi wenu ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah amejalia haki zao zipo mikononi mwenu. Faman kana akhuhu tahta yadi, yeyote ambaye itakuwa ndugu yake yoyote, ima mfanyakazi au aliyezaliwa naye damu moja au tumbo moja, haki zake ziko mkononi wake. Falyut'imuhu bima yakul, basi amlishe kile anachokula yeye. Wafanyakazi wanakula makombo. Tutasalimika siku ya Kiyama? Mfanyakazi mpaka amalize kuosha vyombo, waosha shiba ndio anakula. Hii ni haki kweli? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si hivyo tu, Mtume anasema walyulbishu mimma yalbas, na muwavishe yale ambayo mnaovaa nyinyi mazuri. Mfanyakazi anavaa mtumba, bosi anapelekwa duka la jumla hapo mjini Kariakoo, alafu mfanyakazi huko anaenda kutafuta mtumba hapo Buguruni. Inna lillahi. Bora usiwe na mfanyakazi. Nyumbani kwangu sitaki mfanyakazi, sitaki matatizo mimi. Waislamu, jiepusheni na wafanyakazi. Utadhulumu watoto wako, utajidhulumu mwenyewe na utamdhulumu huyo mfanyakazi. Dhulma tatu. Mtume akasema wala tukallifuhum ma la, musiwakalifishe wafanyakazi yale ambayo la yaghlibuhum, ambayo hawayawezi. Amesema Mtume, enyi muliowaajiri wadada wa kazi, musiwakalifishe kazi ambazo hawaziwezi. Fa in kallaftumuhum, ikiwa mtawakalifisha kazi ambazo hawaziwezi, la yaghlibuhum faa'inuhum, ambazo hawaziwezi wasaidieni. Haya, bosi gani anamsaidia mfanyakazi? Msala huu tujiepushe na kuwakalifisha wafanyakazi mambo ambayo hatuyawezi. Jambo la ngapi hilo? La 11. Jambo la 12 ambalo litawakwamisha wanawake wengi siku ya Kiyama, kurhu ma anzala Allahu mimma, yani kurhu ma anzala Allahu min al-ahkam wat-ta'ni fiha, kuchukia hukumu za Allah na kuzisema vibaya. Na hapa tujue kuchukia hukumu aliyoitaja Allah na kuisema hukumu hiyo vibaya, min akbari al-kabair, ni katika madhambi makubwa. Wa min nawaqidhi al-islam, na ni katika vitu vinavyomtoa mtu katika Uislamu. Mfano wake ni upi? At-ta'nu fi ibahati au fi ibahi Allah au fi ibahati Allah lirrajuli bita'addud, kusema vibaya hukumu aliyoieleza Allah kwamba wanaume wanaruhusiwa kuongeza wake. Wanawake wanatusi vibaya hukumu hii, wanaisema vibaya hukumu hii. Jambo hili ni hatari kwenu nyinyi. Ni bora imma at-taslim wa imma as-sukut, imma ukubali mwanaume aoe au unyamaze kimya. Ni hukumu aliyoeleza Allah ndani ya Qur'ani. Ukiwa hutaki hiyo Qur'ani, utataka hukumu gani ambayo wewe utakayoieleza? Na wanawake wengi wanadai eti wanadhulumiwa katika ndoa. Simama kwenye mstari uone kama utadhulumiwa na mtu. Jiepushe na chokochoko, simama kwamba Allah ndiye anayetoa riziki, hata waolewe 100, riziki yangu iko pale pale, hamna mtu atakayekula. Wanawake wengi ukiongeza tu kana kwamba umemwibia riziki yake, hali ya kuwa Allah amesema ndani ya Qur'ani na ameeleza katika hadithi Mtume, inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi, hakika mmoja wenu atakusanywa, yujma'u khalquhu fi batni ummi, linakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake mzazi. Kisha anatumwa malaika, fayumaru bi arba'i kalimat, anaamrishwa malaika afanye kazi maalumu ambayo Allah ameitaka, bikatbi rizqihi, kuandika riziki ya mtu. Riziki yako itaandikwa mwanzo mpaka unakufa. Kwa nini uanze kutukana hukumu za Allah? Kwa nini uanze kuchukia hukumu za Allah? Riziki yako hakuna kiumbe chochote anaweza kukata. Kuolewa ni riziki. Sijui mnanifahamu Waislamu? Kuolewa yenyewe ni riziki, kupata watoto ni riziki, kupata utulivu pia ni riziki ndani ya ndoa. Kuna watu wamepewa mitihani mizito ndani ya ndoa zao, wewe umepata utulivu, akaongezwa mwingine, ndo nini? Tumche Allahu jalla fi ula na tuwe na nidhamu kwenye maelekezo ya Allah. Na haya yote yanatokana kwa sababu wanawake wengi wako mbali na dini, wanawake wengi hawasomi Qur'ani. Allahu jalla fi ula anasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, hakika wale ambao wamechukia kile ambacho alichokiteremsha Allah ndani ya Qur'ani, fa ahbata a'malahum, Allah anaporomosha na kuharibu matendo yao yote. Tujiepushe sana na kuchukia hukumu za Allah jalla fi ula. Jambo la 13, jambo hili wanawake wengi hawasingiziwi, ni changamoto kwa wao. Hijratul Quran, kuihama Quran, wal-i'radhi anhu, kuihama Qurani na kuipuuza. Wanawake wengi hawasomi Qurani isipokuwa masiku maalumu. Kuwa na hitma nyumbani kwake, kuwa na dua nyumbani kwake, ndo anaweza kusoma Qurani. Wanawake wengi hawasomi Qurani, lakini message ndefu kweli kweli anaisoma chap. Na nastaajabu wanawake wanajua kusoma message kuliko wanaume. Si hivyo tu, wanajua kutafsiri kuliko wanaume. Hatari.
Yaani mwanamke akiona tu imetumwa mai, kashaitafsiri hakujua ni my friends. Ameona tu namba mpya imeingia, kashavimba faster. Kumbe ni mtu na mfanyakazi mwenzake amemtumia my friend, kafanya ufupisho. Hapo itakuja mai inatafsiriwa my love, my husband na my mengine, my mengi mengi atakuja. Tunafahamiana wanawake wa Kiislamu. Wanawake wengi wameiacha Qur'ani, hawaisomi, lakini kusoma taarifa za Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, sijui comment, wanajua vibaya sana kuliko maelezo. Hili ni jambo ambalo linaumiza kweli kweli. Tujitahidi basi walau kwa siku tushike Qur'ani mara 5, kwa sababu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ndani ya Qur'ani kwamba Qur'an katika Allah ameeleza ndani ya Qur'ani na Mtume amesema katika hadithi mbalimbali kwamba Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kumtetea yule ambaye anayehusika na Qur'ani. Lakini wanawake wengi mtihani ambao umewakuta hawana habari kabisa na kitabu cha Allahu Jalla fi ula. Msikilizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir anasema, Alquranu shafi'un mushaffa', Qur'ani ni yenye kumwombea mtu hii. Si hivyo tu, wamahilun musaddaq, na Qur'ani haipindishi, inanyosha ukweli ulivyo. Qur'ani ndiyo ushahidi utakaokuwa ukweli mbele ya Allah. Man ja'alahu amamahu, yeyote atakayeweka Qur'ani mbele yake, qadahu ila aljanna, itamuongoza mpaka peponi. Wa man ja'alahu khalfah, na atakayeweka Qur'ani nyuma yake, au ja'alahu khalfahu au khalfa dhahri, saqahu ila an-nar, atakayeweka Qur'ani nyuma yake hana habari na Qur'ani, itampeleka moja kwa moja motoni. Wanawake wangapi hawajui hata kusoma Qur'ani? Hawana habari kabisa wajue Qur'an. Amejiona amejua sana, anajua alhamdu kuanzia qul ayuhal kafirun mpaka qul a'udhu birabbin nas, anajiona tayari amefika. Kuisoma Qur'ani, ndugu zangu, mwanzo mpaka mwisho ndiyo ibada muhimu kwetu sisi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa katika hadithi ambayo ameisimulia Abi Dharr, anasema Abi Dharr anasema, ausani ya Rasul Allah, au ausini, ni usia ewe mtume wa Allah. Faqala an-nabi, mtume akampa usia Aba Dharr, akamwambia usika bitaqwa Allah fa innaha ra'sul amri kulli, kwa sababu kumcha Allah ndio kila kitu. Faqultu ya Rasul Allah zidni, endelea kunipa vitu niendelee kukaa navyo. Faqala alaika bitilawati alquran, lazimiana na kuisoma Quran, wa dhikrillah, na kumtaja Allah, fa innahu nurun laka fil ardh, kwa sababu kusoma Qurani na kumtaja Allah ndiyo nuru yako katika ardhi. Faqultu ya Rasul Allah zidni, endelea kunipa vitu ewe mtume wa Allah. Faqal, mtume akamwambia iyyaka wa kathrata dhahik, jiepushe na kujichekesha chekesha. Wanawake wanacheka kweli kweli, jiepusheni wanawake wa Kiislamu na kucheka sana. Fa innahu yumitu alqalb, kicheko kingi kinaua moyo wa muumini. Wayadhhabu binuri alwajh, na nuru ya uso inaondoka. Wanawake wengi wamekuwa na vicheko vya umbea, ndio maana nyuso zao hazina nuru. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anayetaka nuru akithirishe kulia kutokana na makosa anayoyafanya. Jambo la 14. Jambo la 14. Jambo hili litawaumiza wanawake wengi sana siku ya Kiyama.
Zama zilizopita wanawake wengi walikuwa wakikithirisha kutoa sadaka. Kutoa sadaka si lazima utoe pesa Waislamu. Wanawake wengi hawatoi sadaka sasa hivi, ndio maana matatizo yamekuwa ni mengi sana. Sadaka walau kusema maneno mazuri kwa jirani yako, lakini utakuta mtu na jirani yake hawazungumzi miaka 100, alafu unatarajia uende peponi. Waislamu, kazi ya kusimamia nyumba amepewa nani? Nataka niwaulize nyinyi, kazi ya ulinzi wa nyumba ni nani? Nyumba sina majirani. Ikiwa majirani hawako vizuri, anayesababisha ni nani? Utasalimika? Iweje uishi afu watu unaoishi nao pembeni hamuelewani kweli? Ujichunguze mara mbili tabia zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata kama alikuwa na maadui, lakini alikuwa akitenda nao na alikuwa akiwatendea wema. Anaishi nao vizuri na anawatendea wema. Wewe umesikia vineno tu kana kwamba umetiliwa sumu na umenyimwa pepo. Msikilizeni sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, khairul ashabi inda Allah, rafiki bora mbele ya Allah, khairuhum li sahibi, ni yule rafiki bora kwa rafiki yake. Wa khairul jirani inda Allah khairuhum lijari, na jirani bora kwa Allah ni yule mbora kwa jirani yake. Sisi tumo, kazi iko, kazi ipo kweli kweli. Tumefahamiana vizuri? Jambo la 15. Jambo hili litakuwa ni la mwisho siku ya leo. Tunafahamiana vizuri? Wanawake kuacha kukataza mabaya. Wanawake wengi hawakatazi mabaya, ndiyo wanachochea. Amekuletea umbea Muislamu mwenzako, rafiki yako amekuletea umbea, baada ya kumnasihi, kumkataza, hebu sema vizuri kwa sija kusikia vizuri wewe. Ndio unakikalia, unafunga kibwebwe, usikilize umbea, usikilize mambo ya watu. Waislamu tutakwama siku ya Kiyama. Mtume amesema la yadkhulul jannata namam, haingii peponi mtu mbea. Si hivyo tu, la yadkhulul jannata fattat, mwenye kugawa watu, mwenye kupasua watu, mwenye kutenganisha watu, haingii peponi. Tujiepushe na mambo ambayo yanaweza kutupelekea katika ubaya mkubwa siku ya Kiyama. Mambo nimewaambia ni mengi, yako 100 na kidogo. Nimechukua 15 ili muyafanyie kazi, muanze kuyakimbia mapema sana. Kuna mambo ambayo ameyataja Mtume katika hadithi, sawa? Ameyataja ndani ya hadithi maarufu. Wanawake wanalani sana, wanakataa fadhila za waume zao. Tunafahamiana vizuri. Wanawake wanatembea uchi. Mambo hayo yamekithiri. Mwanamke akienda kwenye sherehe anatoka vizuri nyumbani, akifika kule subhanallah, utajuta. Utasema ndo mke wangu au ni dadangu, utajuta. Eti kule kuna wanawake watupu afu DJ. Astaghfirullah. Wanawake watupu afu DJ. Wanawake watupu vipi? Subhanallah. Mtoeni mwanaume pale, mwekeni mwanamke, fanyeni mambo yenu. Lakini DJ ni mwanaume pale, wanaume 100. Yaani mwanaume mmoja sawa sawa na 100. Yule akitoa enda kuna kitu nimekiona. Mke wa Sheikh Ibrahim sio mchezo. Nimemkuta kule, habari zake nzito. Mbona nitafutia nini? Fitna. Kwa hiyo naombeni mjiepushe Waislamu. Mambo hayo 15 ni kwa uchache. Biidhnillahi jalla fi'ala, akijalia siku nyingine tukipata fursa tutakuja kuyazungumza mambo mengine yaliyokuwa chini ya carpet.
Lakini hayo yanahitaji kidogo watu kidogo mambo yaliokuwa makubwa makubwa. Hao wengine itakuwa ni hatari zaidi. Tunafahamiana Waislamu? Nasaha yangu kwenu Waislamu, nasaha yangu kwenu, mkisikia kikao kama hichi, dada yako, shangazi, nani, beba wote. Kuhudhuria kwao itakuwa sababu pekee yako kuingia peponi. Lakini hivi alafu mnataka jamii iwe sawa huko tunapoishi, watasalimika kweli watu? Eti inatangazwa muhadhara wa jiji la Dar es Salaam, ndo wanawake hawa. Imamu, tangaza ndoa alafu uone watakuja hao. Utasema shekhe, mbona kilo 200 imekuwa ndogo? Watajaa mpaka utakimbia. Lakini wanatangaziwa dini, ndo hali iko hivi. Kwa hiyo nasaha yangu, mjitahidi kuhamasishana. Hii ndiyo kheri yenu, na hii ndiyo formula waliokuwa wanawake wema waliotangulia. Nasallallahu as-sadad wat tawfiq. Namuomba Allah atupe tawfiq na atupe mafanikio kufanya vizuri katika mambo yatakayokutupelekea sisi kuingia katika pepo ya Allah jalla fi'ala. Naam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia.